Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia afya na uhai na uzima mpaka tukafika leo mwishoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watukufu wa Kiislamu, Ramadhani imemalizika, Ramadhani inaenda zake, na mbele yetu hapo kuna funga inaitwa sita Shawwal ambaye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama sittatu min Shawwal, man sama Ramadhanin thumma atba'ahu sitta min Shawwal fakaannama sama dahr, mtu yoyote atakayefunga Ramadhani kisha akafuatisha funga ya sita, basi ni sawa sana mtu aliyefunga mwaka mzima. Ikiwa unafunga Ramadhani, baada ya Ramadhani ukafuatanisha na funga ya sita, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia thawabu sawa na mtu aliyefunga mwaka mzima. Lakini kwa wale wanawake ambao wameacha kufunga Ramadhani kwa sababu ya udhuru wa kisheria, je, wanaruhusika kulipa deni la Ramadhani au wafunge sita deni watakuja kulipa baadaye? Ulama wamekhtalifiana katika hii hadithi na uelewa wa maulama kwenye hii hadithi kwamba je, mwanamke alipe deni kwanza au afunge sita? Mtume anasema man sama ramadhanin thumma atba'ahu sita min Shawwal, mtu yoyote mwenye kufunga Ramadhani kisha akafuatisha funga ya sita ya mwezi wa Shawwal, basi ni sasa na mtu aliyefunga mwaka mzima. Kufuatisha funga ya sita manake unafunga Ramadhani kisha unafuatisha funga ya sita kabla ya kulipa deni. Lakini baadhi ya ulama wamesema kwamba unaweza ukalipa deni ndipo ukafunga funga ya sita. Baadhi ya ulama wakasema unafunga kwanza sita kwa mwanamke, baadaye anakuja kulipa deni. Hizi ni ikhtilafu mbili za ulama. Unaweza ukalipa deni la Ramadhani ambao umeziacha, kama ni funga saba, funga nane, baada ya deni kumaliza, baadaye unaweza kuja kufunga funga ya sita, lakini isivuke katika mwezi wa Shawwal. Itakapokuwa imevuka funga ya sita katika mwezi wa Shawwal, hii inakuwa sio funga tena ya sita. Unatakiwa ufunge Ramadhani. Ukimaliza kufunga Ramadhani ufuatishe funga ya sita. Hasa kama una deni mwanamke la kisheria, basi anza kulipa deni lako. Ukimaliza kulipa deni lako ndani ya mwezi huo huo wa Shawwal, unatakiwa ufunge funga ya sita. Ukifanya hivyo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakujalia kheri na funga zako zote Mwenyezi Mungu atazikubali. Na jambo jingine pia ambalo tunaruhusiwa kulifanya katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwishoni mwa Ramadhani, basi pia atakuwa tukithirishe kusoma inna anzalnahu ndani ya kumi la mwisho la mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na pia baada ya Ramadhani, matendo ambayo tulikuwa tukiyafanya mema ndani ya Ramadhani, basi tuendelee kuyafanya matendo hayo mpaka Mwenyezi Mungu atakapotuchukua siku ya Kiyama. Lakini utakapokuwa unafanya matendo ndani ya Ramadhani, nje ya Ramadhani, yale matendo ambayo unayafanya ndani ya Ramadhani huyafanyi tena, basi sheria ya dini utakuwa umekosea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuwa umemuasi na umemuuzi. Kwa nasaha zangu kwa watu ambao wanaangalia kwamba tusiache kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Tukifanya hivyo, nafikiri maisha yetu yatakuwa ni yenye kuendelea sana katika huu ulimwengu. Kwa kufikia hapo, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.